Mashanga, wakola muno kuitikia wito, yaani asante. Mi nimekuita hapa kinaga ubaga, sawa? Nina jambo moja. Nataka nimuoe yule dada yako, yule mdogo Zaza, naomba nikubalie mwenzako.
Ye. Yaani ubebe wiza kuniwela utole ilombo lyane. Yaani umekuja kuniambia uoe dada yangu wewe, uniletee laana kwenye ukoo. Yaani wawe wanazaliwa watoto weusi kama tumbili. Wewe si ndio babu yake na tumbili wewe? Ila wewe ndo unawaambukiza tumbili. Yaani wao wamekufuata sura yako usoni tu. Sasa mimi sitaki kuzaliwa ndugu zangu wa giza tena. Wewe unajua hata Mwenyezi Mungu anakuchukia. Ukitoka ndani tu anajua unataka kulazimisha mchana iwe usiku. Tena unikome, ukome, ukome, ukome kama komeo la kienyeji la kwenye mlango wa mabua.
Yo, yani aka kasukuma kidogo tu kamesha paniki. Kanachekesha. Sasa nimebadilisha maamuzi, nataka nikuoe wewe. Sawa? Nataka nikuoe wewe, nitakupa mali. Sawa, nikuoe wewe mke wangu, kwa sababu hutaki nimuoe dada yako, sio utamuoa mwenyewe. Unakuwaje na sikio kama vipaza sauti? Eh? Sikio kama azana za asubuhi. Usiniletee ushamba, sawa? Kama unataka ushamba, peleka kule ukachunge ng'ombe. Pumbavu na hizo ngozi.
Asante. Asante sana kwa kunitukana we konokono wa kwenye mavumbi, konokono wa mchangani. Unioe mimi? Unaoea wewe la kunioa mimi? Unaoea la kunioa mimi? Halafu ndugu yangu, ngoja nikwambie sasa kitu ambacho hukijui. Mimi ukinioa wewe na mimi, nani atawekwa chini? Ulivyo mwembamba hivyo, utaweza wewe mimi kunigaragara ulikia? Alafu wache dharau, wache dharau. Wewe unajiangalia mwili wako, unaangalia na mtu unayemwambia. Wewe huwezi, hujai hata kwenye kidole changu, kwenye kiganja changu huwezi kujaa. Alafu unajiongelesha, unaongea utumbo, uduvi, maini, firigogo.